Mtazamaji wa Global TV, katika maisha ya mwanadamu kuna msemo unasemwaga na wahenga, ujafa ujahumbika. Nipo na dada hapa mwenye umri wa miaka 36 ambaye kwa sasa hivi ni mlemavu wa macho. Alikuwa akiona vizuri na akifanya shughuli zake yeye mwenyewe. Miaka miwili iliyopita akaanza changamoto ya macho mpaka sasa hivi amempelekea kuto kuona kabisa. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabu ya Njaa, nyuma ya kamera yupo Raphael, na hii ni Global TV. Tunaenda kumsikiliza historia yake mpaka alipofikia sasa kuto kuona kabisa.
Asanteni.
Labda ungeanza kujitambulisha na majina yako.
Kwa jina mimi naitwa Baby Lawrence Rugasira, nakaa Manzese. Nilikuwa na changamoto ya maisha. Kipindi cha nyuma nilikuwa na maisha yangu tu mazuri. Baadaye nikapata mwanaume, yule mwanaume nikazaa naye mtoto, ndo huyo niliokuwa naye hapa ni mmoja. Baadaye yule mwanaume akaanza kunitesa, changamoto ikaanza kunijia, ananitesa, ananipiga, ananinyanyasa. Basi mimi nikaachana naye. Wakati huo ameshanigia ujauzito na huyo mtoto. Mimi nikaachana naye yule mwanaume. Akaenda Zanzibar akatafuta mwanamke mwingine akaishi naye. Mimi yote sijajali. Nikalea mimba yangu mpaka nikaja kujifungua. Kuja kujifungua nikamlea mwanangu, huku nafanya shughuli zangu, nanunua nguo zangu Kariakoo napeleka mikoani. Basi nikamsomesha mwanangu akawa mkubwa, nikamsomesha akamaliza darasa la 7. Hivyo hivyo na maisha yangu ya kujitahidi na mwanangu. Mwanangu akaanza kuingia katika makundi ya kanani ya wenzia, tembea tembea huko mitaani. Nikamwambia mwanangu usiingie katika makundi yalikuwepo sio. Akasema sawa mama, mimi natembea huko mikoani, mimi nataka ukae maisha mazuri, usome mwanangu. Sawa mama. Basi
Mikoani anaenda kufanya nini?
mimi naenda mkoani kuuza biashara. Namwacha mwanangu, nampa usia huku nyuma asiwe na makundi mabaya. Basi huyu mtoto kweli anaendelea na shule vizuri. Sasa baadaye nikakaa kama mwaka mmoja hivi. Nikaanza kujiona hali yangu sio nzuri, ikabadilika kiafya. Macho yananiuma lakini najikaza, naenda hivyo mikoani, napeleka biashara narudi, napeleka biashara narudi. Ikafika ndani ya mwaka mmoja na nusu, naona macho yanaanza kubadilika kuniuma sana. Nikasema sasa hapa niende hospitali. Nikaenda hospitali Kibaha, Kibaha akanichunguza akasema haya macho mama, haya macho naona kama vile kuna jipu, akaniandikia dawa nikanunua nikawa natumia. Baadaye nikaona macho yanazidi kuniuma. Nikaendelea tena kwenda tena Kibaha. Kibaha akasema hii hali bwana inabidi uende CCBRT, hapa hatuwezi. Nikaenda CCBRT, kwenda CCBRT kule wakaniambia mama, hii hali inabidi upimwe hapa vipimo. Sasa mimi nikijicheki kipindi hicho nishatumia hela nyingi sana kwenda huku kwenda huku. Yaani nikaenda hospitali nyingi, sio Kibaha tu, hospitali nyingi tu nikahangaika. Kwenda hapo sasa kuna siku nikapita barabarani nikamkuta msichana mmoja hivi mdada. Nikamhadisia jinsi changamoto ya maisha yangu, sasa hivi nimefeli kimaisha, maisha yangu yamekuwa magumu sana kutokana na haya macho, kwa sababu uchumi wangu ni mdogo sana kutafuta. Akanipeleka hospitali CCBRT nikapata kipimo, nikaambiwa nifanyiwe operation. Sasa kufanyiwa operation nina uwezo sina. Basi nikaanza kuomba sasa mitaani kama vile omba omba na mwanangu. Pita pita huko mitaani, jamani mnisaidie mwenzenu nimeandikiwa karatasi ya kufanyiwa operation na uwezo sina. Sasa nikienda hapa na hapo hatua mbili tatu macho yananiuma sana kwa sababu ya mwanga. Umeona? Mwisho wa siku sasa huyu mtoto akasema mama sikiliza, hii hali mpaka lini? Kuombaomba fu hela yenyewe tunapata 5,000 10,000, utaenda aje hospitali? Basi sasa huyu mtoto kupita pita kwa barabarani, kuna siku sasa sijui hiyo siku alivyopita pita akakutana na mkaka mmoja, yule mvulana anatupandishaga boda boda, anatuoneaga huruma sisi. Dada, panda humu nikupelekeni mnapokwenda barabarani. Sawa, tunajua mwema. Kumbe anataka kumlaghai huyu mtoto, sijajua kitu gani anacho alikuwa anafikiria yule bodaboda. Mwisho wa siku akamwambia huyu msichana, mwanangu, una namba ya simu? Akamwambia ndio. Nataka nikuingizie hela ya kula hata 5,000 leo. Akasema sawa, akatoa namba ya simu mwanangu akampa yule bodaboda. Kumpa yule bodaboda akamwambia hivi uko wapi? Niko nyumbani. Njoo hapo barabarani. Huyu akaenda.
Akampa elfu ngapi hiyo hela? 5,000. Haya, kapikeni chakula na mama mle siku ya kwanza. Siku ya pili akasema mama, hiyo siku ya kwanza mama, mimi nimeenda yule bodaboda akaniita, akanipa hela 5,000 tubidi tupike. Nikasema sawa, tunamshukuru. Siku ya pili, siku ya tatu akaenda tena akamwita. Sasa kwani mama yako inatakiwa shilingi ngapi gharama ya kumfanyia operation? Mbona nakuoneni mnahangaika sana? Akasema 300,000. Ah, hela ndogo sana hiyo. Mimi nitafanyaje? Nitakusaidia kumfanyia mamako operation. Sawa. Na hapo mnapoishi, kwa sababu nyewe mnaona mnahangaika sana, mnapoishi hapa nitawapangia sehemu mkakae, kwa sababu hapo naona kama vile mnyanyasika sana, kwa sababu sisi tumehifadhiwa tu pale kwa sasa hivi. Sawa, mtoto Manzese.
Wapi huko mmehifadhiwa?
Sawa, mtoto akakubali, kukubali akaenda naye. Mimi sijui kinachoendelea huko nyuma. Alipomlaga huyo mtoto, mimi sijajua sasa kinachoendelea mbele yake. Mtoto akatembea naye yule, kutokana na nini kumwambia nitamsaidia mamako kumfanyia operation na kusaidia ni maisha yenu kidogo muyaendeshe. Huyo mtoto alipokubali, mwisho wa siku mama yule mvana akasema kesho kutwa atakuja kuleta hela upeleke hospitali. Nikasema ah, huyo mtoto ana moyo mpaka anipeleke mimi hospitali. Kumbe akatoka shatembea naye, mimi pasipo kujua. Siku zinavyozidi kwenda mtoto naona mbona unalalala, sikuelewi mwanangu, unaumwa nini? Mama mimi najisikia homa. Nikampeleka hospitali, akapimwa hana chochote. Nikampima mimba, akaonekana ana mimba. Nikamwambia mimba amekupa nani? Akasema yule mvana bodaboda aliniambia atakusaidia kukupeleka hospitali. Yaani mimi nikashikwa na butwa na kuanza kulia sana. Mwanangu, kilichokutokea ni nini? Bora tu ungeniacha hivi hivi na ubovu wangu wa macho kukosa kuona. Akasema mama, sasa utaishi hivyo mpaka lini? Mimi yule kaka akasema atakusaidia. Basi mwisho wa siku yule mwanaume pale kijiweni alipokuwa anapaki amekimbia. Mpaka hivi leo hajaonekana, anahangaika na mwanangu, ana ujauzito mpaka sasa hivi miezi 6 hii. Na sijui hatima yake. Yaani pa kumsaidia mimi sielewi mwenyewe, maana hapa nilipo naumwa, sioni na hali yangu ni ngumu sana kimaisha. Yote kunipambania mamake labda nitaweza kuona. Ndio akapata changamoto naye ya kupata ujauzito huyo mwanaume, mpaka leo hatujui alipokimbilia wapi kwa bodaboda.
Sawa. Huyo dereva bodaboda yuko wapi?
Dereva bodaboda amekimbia. Amekimbia mpaka hivi sasa hajaonekana. Sasa hivi nikapata ulemavu kama hivi sioni, ndugu zangu. Mnavyoniona hapa sina msaada wote wa kunisaidia. Naomba mnisaidie Tanzania wenzangu, na hivi ninavyoumwa na mwanangu na ujauzito huu mimi. Sijui atamsaidia nani mimi maisha yangu mimi. Na mimi mlemavu sioni. Mwanangu hali yake kama hivyo. Ana ujauzito sina kumsaidia. Naomba mnisaidie mwenzenu. Mnipeleke hospitali nikafanyiwa operation, uwezo sina. Ee Mungu mnisaidie baba.
Operation uliambiwa ni kiasi gani?
Operation wameniambia 300,000.
300,000. Lakini kwa sasa hivi si itabidi uanze tena vipimo upya kwa sababu ni muda mrefu umekaa.
Sawa.
Ni hospitali gani unatakiwa kwenda kufanyia operation?
CCBRT
Sawa, mtazamaji wa Global TV, dada hapo mwenye umri wa miaka 36 ambaye anaitwa Baby amepata changamoto ya kutokuona takribani miaka 2 sasa hivi haoni kabisa. Na uliambiwa changamoto yako ni nini hospitali?
walisema panzia ya jicho imeteremka
Ni macho yote mawili.
yote mawili.
Na hata maumivu yalivyoanza, alianza kwa jicho moja moja au yalianza yote mawili?
Ilianza jicho moja, jicho la kulia, likafuatia la kushoto, yote sasa ndo hayaoni na maumivu makali nawapata.
Jicho gani?
Na nimeandikiwa vidonge vya kutumia ya sapoti. Sasa uwezo kununua sina hivyo vidonge ya sapoti.
Ni kiasi gani?
Kidonge kimoja kinauzwa 1,000.
Kila siku unakunywa kimoja.
Mpaka viishe dozi nzima.
Sasa uwezo sina.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ndiye binti yake ambaye mama amesimulia. Baada ya binti kuona nyumbani wanapitia changamoto nyingi sana, akaona na yeye labda atatuhadithia ilivyokuwa mpaka kupata. Unaona?
Ndio.
Unaweza kutusimulia labda kwa ufupi, mama, mmehangaikaje? Nimeona hapo una document umekuja nazo.
Ndio. Sisi mama alianza kuumwa macho yake sasa hivi ana miaka 2 mpaka sasa. Sasa tumehangaika, tumeuza vitu vyote vya ndani ili tuweze kumsaidia mama akafanyiwa operation. Tumeuza, tumehangaika huku na huku, lakini hatukupata msaada wowote. Tulipoenda kupima ndo mama akaonekana anaumwa macho, anatakiwa kufanyiwa operation, panzia ndani imeshuka. Ndo akaambiwa afanyiwe operation. Sasa uwezo wa kurudi tena kule wa kufanyia operation mama hana. Ndo tukawa tunahangaika hivi, tunapita mitaani tunaombaomba. Ndo nikakutana na huyo mkaka bodaboda, akaniambia kwani mama yako yule anaumwa nini? Nikamwambia anaumwa macho, anatakiwa akafanyiwe operation. Akasema gharama ni shilingi ngapi? Nikamwambia ni 300,000. Akasema nipe namba zako za simu, una simu? Nikamwambia ndio. Nikampa namba zangu za simu. Baadaye jioni akatumia hela ya kula 5,000 tukala. Siku ya pili akatumia tena hela alivyotumia siku ya pili alitumia tena 5,000 tukala.
Alituma kiasi gani siku ya pili? Huyo bodaboda anapatikana wapi?
Kule kule Manzese, alikuwa Manzese Darajani alikuwa anapaki.
Manzese ipi? Ndio mnapokaa huko.
Sasa siku ya pili ndo akanifuata akaniambia tuonane. Nikamwambia sehemu gani? Njoo hapa darajani ninapopaki. Nikaenda, nilivyoenda ndo akaniambia hivi, mama kwa gharama yake 300,000. Nikamwambia ndio, ni shilingi 300,000, anatakiwa kufanya operation. Ndo akaniambia hilo swala mimi nitalifanyia kazi, nitamsaidia mama yako na sehemu ya kuishi kama hamna, mimi nitawapangia chumba ili muishi maisha mazuri, muendeshe maisha yenu kama zamani. Nikamwambia sawa, nitashukuru. Ndo akasema nikubalie mimi, mamako mimi nitamsaidia, atapona tu macho yake yale. Nikamwambia sawa. Basi yule mwanaume akanilaghai
Umkubalie yani wewe uwe nani?
niwe yani mtu wake.
Uwe mpenzi wake.
Basi mimi nikamkubalia, nikawa mtu wake. Siku ya kwanza ndo nilikwenda kulala naye. Sasa ikaendaenda ikakaa kama wiki hivi, nikawa sijielewi, nalala hivi, natapika.
Mlienda kulala wapi?
Hapo hapo hicho chumba hicho aliniambia cha kwake
Wapi?
huko huko Manzese.
Wakati anakuambia sasa mimi nikubalie ili niweze kukuwasaidia wewe na mama muweze kupata maisha mazuri na nimtibie mama, kwa nini usingeenda kumshirikisha kwanza mama?
Yaani sikuweza kumshirikisha mama, yani nilikuwa naona ni
Kwa sababu si alikuwa mtu mwema na aliweza kutuma hela ya kula siku ya kwanza, na siku ya pili akatuma hela ya chakula, na siku ya kwanza alivyotuma hela ya chakula si ulimshirikisha mama kama kuna mtu mwema katokea?
ndio
Kwa nini sasa alivyokuja kwenye hii ishu ya kwamba umkubalie uwe mpenzi wake usingemshirikisha kwanza mama?
nilimwambia
Labda mama angekushauri kitu.
hapo ndo nilipokosea. Ndo hivyo yule mwanaume ndo nilivyojikuta na mimba, ndo baadaye nikamwambia mama. Mama akaniambia mbona umetafuta mabalaa mwanangu, ungeniacha tu hivi hivi na hali yangu. Nikamwambia sasa mama, ningekuacha mpaka lini uwe hivi? Mimi mwenyewe nahitajika nifanye kazi ili tuweze nini kuendesha maisha yetu. Basi akaniambia huyo mwanaume anapopaki unapajua na kwake. Nikamwambia ndio. Tukaenda hadi hapo kwake. Kwake pale tukamkuta mkaka mwingine akasema yule pale hapa sio kwake, hapa mwenyewe tu nilifanyaje, nilimweka akae, ila mwenyewe sijui alipo mpaka leo hii. Ni kila nikimpigia simu hapatikani. Tukaenda pale anapopaki, wenzao wakasema si wenyewe hatujamuona, hii ana wiki ya pili, na hata tukimpigia simu hapatikani. Basi ndio ikawa hivyo, tukaendelea tu na mama yangu, ndo tukakaa kaa mpaka leo hii. Yule mwanaume hajawahi kunitafuta wala kunipigia simu.
Na hapo una ujauzito kwa miezi mingapi?
Na ujauzito 6.
Miezi 6.
Ndio.
Kwa sasa hivi mnakaa wapi?
Tunakaa kwa mjumbe ndo katuhifadhi, hatuna sehemu ya kukaa.
Mwanzo mlikuwa mmepanga hapo hapo karibu na kwa mjumbe.
Lakini hapo kodi ilivyoisha ndo mwenyewe akatufukuza, ndo tukawa tunaishi kwa mjumbe ndo katuhifadhi.
Mjumbe ni mama au ni baba ambaye naye pia ana familia yake?
Mama. Mwanaume wake kashafariki.
Ni mtu mzima ndo amewapa hifadhi hapo.
Ndio.
Sawa, hizi ndo dokumenti za hospitali ambazo mama alifanya vipimo mwanzo mpaka kuambiwa kwamba anatakiwa kufanyia operation,
Zamani. Ndio, na gharama zote zipo humu humu.
na gharama zote zipo humu kwamba ni shilingi 300,000. Ni mwaka gani mlienda hospitali akaambiwa anatakiwa alipe 300,000 afanyie operation?
Ni mwaka jana
Mwezi wa ngapi?
mwezi wa 10.
Ina maana sasa hivi akipelekwa hospitali inabidi tena aanze vipimo upya. Si muda umeenda?
Maana muda umeenda sana.
Muda umeenda sana.
Ni siku nyingi hatujaenda.
Na nyumbani anatumia dawa gani?
Ameandikiwa hivyo vidonge vinaitwa Air Support. Sasa ndo kimoja kinauzwa 1000. Sasa ndo hivyo uwezo hatuna, kila siku kununua. Dozi zipo 30.
Huyo alowahifadhi anawapa chakula.
Anatupa. Siku nyingine ndo hivyo asipopika tujitegemee wenyewe.
Namba yake ya simu mnayo?
Namba yake ya simu
Mjumbe wenu namba yake ya simu mnayo?
ilikuwa kwenye laini ile nyingine. Sema imeharibika ndio tumesajili mpya.
Hamna hata namba ya jirani pale mnapoishi tukampigia ili hatuwezi kutupa tukaongea na mjumbe?
Hapana, tulikuwa labda namba ya yule baba yetu mwenye nyumba ya zamani. Na namba yake si hatuna. Tulikuwa tunayo zamani kwenye laini iliyopotea.
Sawa. Kwa hiyo matibabu ni shilingi 300,000 ili mama aweze kupona macho.
Ndio. Ndio.
Mna namba ya simu mnatumia? Mna simu yenu wenyewe binafsi mnatumia ambayo inapatikana masaa 24?
Ndio.
Unaweza ukataja namba?
Ndio. 06 79 73 43 92.
Jina linatokea nani?
Asia.
Asia nani? Hii simu ni ya nani?
Hiyo jina hii hapa ni ya kwangu.
Hujui jina gani linatokea kwenye simu?
Ni Asia, hilo jingine sijalikariri.
Ni jina la nani la Asia?
Alinisajilia laini.
Rafiki yako? Maimuna. Maimuna nani?
Isa 16.
Una miaka mingapi? 16, ambapo umemaliza darasa 7 mwaka jana, si ndio?
Ndio.
Mwaka ulifaulu?
Hapana.
Sawa. Kama nilivyowaambia wakati tunafungua kipindi, katika maisha ya mwanadamu lolote linaweza likakufika bila kufahamu muda, saa wala tarehe. Binti Maimuna hapa amesimulia, mama yake mzazi amesimulia, lakini pia tutaenda kuongea na mjumbe. Mkifika nyumbani nipigieni simu niweze kuongea na mjumbe wenu.
Ndio. Sawa.
Tutaongea na mjumbe atuelezee hali halisi ya Maimuna na mama yake Bebi pale nyumbani kwao wanapoishi huko Manzese.
Naitwa Anifa Ramadhani, naishi Manzese karibu na msikiti wa Kione. Mimi ndio mjumbe wao, na watu walikuwa na matatizo, sio leo, ni muda tu. Bibi alikuwa na mume wake akamtoroka baada ya kuona macho haoni. Yule mwanamume akatoroka na matatizo alikuwa nayo, na mtoto ikabidi sasa akapata bwana bodaboda, akamdanganya kwamba nitakusaidia mamako, atafanyia operation kila kitu, mwisho wa siku hamna operation hamna nini, na yule mwanamume akakimbia. Mtoto akapata mimba, anahangaika na maisha, mama mtu haoni, mtoto kama hivi ni mjamzito. Basi nyumba inaokaa kodi wakawa hawana hela kulipa, ikabidi wafukuzwe. Wakaja kwangu mimi mjumbe kunieleza, ikabidi basi niwachukue ili niwasili. Kwa mpaka hivi sasa wanavyozungumza wanaishi kwangu mimi.
Ni muda gani toka wameanza kuishi kwako?
Tangu ameza kwangu ni muda sasa hivi huu mwaka wa 3 walikuwa napanga, maana mama mwenye nyumba alikuwa anakaa naye pale, aliwasili mwisho akachoka. Ndio mimi nikawasili nikachukua, basi jioni nikae hapa, lakini mtakaa kwa muda.
Na huyo dereva bodaboda labda ulijaribu kumtafuta kama mjumbe?
Nimemtafuta sana na pale kijue amehama. Sasa sijui amehamia wapi, ametokea wapi, haijulikani. Tumemtafuta sana.
Vijiwe vote TikTok, wapi wapi wapi, hamna.
Kabla ya huyo binti kuwa na kupewa mimba na dereva bodaboda, labda kwa tabia zake unaweza ukazizungumziaje?
Huyu msichana alikuwa anasoma na ni msichana mtii, hana matatizo, hana nini, ni mtoto alikuwa katulia tu, ni shida tu zilizomkuta za mama yake. Umeona? Ndio katika kuanza kuhangaika na kudanganyika baada ya kuona baba ametoroka pale, ndio ikabidi adanganywe, baba nifanye hivi mama yangu labda atasaidiwa. Alipomdanganya, kumbe mwisho wa siku akamletea matatizo. Lakini ni binti ambaye hana matatizo na ataweza kufanya hata kazi za ndani, anaweza hata kafanya. Umeona? Lakini mama mtu hakuna cha kufanyia operation, macho ndo kama hivyo. Yaani hali imezidi kuwa mbaya ya maisha, kwa hali imekuwa mbaya zaidi na zaidi. Wanahitaji msaada, ndio nikamwambia nendeni kaombe msaada, mnaweza mkasaidiwa na wananchi, kwa sababu mimi nitakwenda binadamu peke yangu nitashindwa. Kwa hiyo hata hapo wanapoishi wanakaa na mimi, na amerudi hapa sasa hivi hapa. Binti hana matatizo, huyu na imani Mungu akimsaidia hata kazi za ndani anafanya. Mbona alikuwa anaosha kwa watu vyombo, anapata hela ya kula, anaosha hata hapa alipo, ukimpa nguo anafua, anaosha vyombo, apate hela ya kula. Sasa atakula nini wanangu? Kwa ni watu wa kuomba misaada, watu wa misaada.
Mimi naitwa Zaliam Adam Tabu ya Njaa, nyuma ya kamera yupo Rafael.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.